CCM wanasoma ilani, wanasema watatengeneza ajira milioni 8. Rais anasema sio wajibu wa serikali kutengeneza ajira. Yule msoma ilani anasema watatengeneza ajira milioni 8. Mnara wa Babeli, kila mtu anazungumza lugha yake. Rais anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa ndugu zangu, hizo ajira wanazitengenezaje? Iko hivi, nchi ya Korea mwaka 1950 Korea walipigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea ni civil war. Walikufa mamilioni ya watu, walikufa watu milioni 8. Miundombinu yote ilipigwa, barabara zilibomolewa. Mwaka 53 wanamaliza vita baada ya miaka 3, watu wanakula mizizi ya miti. Korea watu wanakula mizizi ya miti, wanakula udongo kwa hali ilivyokuwa mbaya. Leo Korea, ukinunua TV yoyote imeandikwa Samsung Korea, ukinunua simu Samsung Korea, ukiona gari inaitwa Hyundai Korea, ukiona Korea inatupa msaada sisi. Tumepata uhuru mwaka 61, Korea watu wanatembea peku kwa jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Sisi tumeshapiga hatua. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda, akaacha kiwanda cha Philips Arusha. Kilikuwa kinatengeneza redio, kimekufa. Leo Philips ingeendelezwa, tungekuwa tunatengeneza TV hapa. Bilioni 1 ni milioni 1000. Sasa migodi ipo, maeneo yapo, vijana wa Kitanzania wanaambiwa hawawezi kuchimba kwa sababu hawana mtaji, wanapewa Wachina. Fikiria hivi, tungeunda vikundi vya vijana 200 200, alafu tukawapa bilioni moja moja au mbili mbili. Hiyo ni bilioni, ni vikundi karibia 571. Kundi vikizalisha dhahabu, yani wakapewa eneo la kuchimba, wakizalisha dhahabu. Leo kwenye soko la dunia dhahabu gramu 1 ni shilingi 300,000. Nikisema gramu nieleweni, ni ule wembe ukiuchukua ukavunja hivi, kale kamoja ulikovunja ndio gramu 1, shilingi 300,000. Sasa vijana wetu 200 200 tukaunda vikundi, tukawapa bilioni moja moja, tukawapa na maeneo yaliyotafitiwa na serikali yenye mali, tukaambia chimbeni hapa. Huyu kijana wakitoa dhahabu, wakiuza wanagawana. Huyu atataka kujenga, atanunua simenti kwa mtu anayeuza simenti, huyu atamwajiri kibarua, pesa itazunguka hapa. Huyu atanunua gari, atakuajiri wewe. Huyu atajenga library au duka la madawa, atamwajiri pharmacist. Pesa itazunguka. Na ndiyo kanuni. Wajibu namba 1 wa serikali ni kutengenezea watu wake uchumi,